Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bondia Hassan Mwakinyo siku ya jana aliondoka na ushindi kwa kumpiga bondia kutoka nchini Namibia Julius. Baada ya ushindi huo umemfanya bondia Hassan Mwakinyo kutengeneza yeye mwenyewe historia nzito kwenye upande wa mashindano haya ya boxing, kwani Julius Indongo ambaye amempiga siku ya jana Mwakinyo kwenye michezo 27 ambayo pia imepita kwa upande wa Julius Indongo, yeye alikuwa kwenye michezo 26 alipigwa mitatu kwa KO, lakini pia alikuwa ameshinda 23. Sasa baada ya ushindi huo Indongo Julius akawa amepoteza sasa kwenye michezo 27, amepoteza michezo minne. Sasa kwenye mpambano huo umemfanya Mwakinyo kutengeneza historia ya kipekee, kwani michezo 10 mfululizo ameshinda yote. Hiyo ni historia kwenye upande wa masumbwi pia kwa upande wake, kwani tayari tangu mwaka 2018 kwenye historia hajawahi pigwa mpambano wowote tangu amepigana na Ambokile Mwambasi mwaka 2018, Eggington, Saidi Azidu, Joseph Sinkala, Sergio Eduardo Gonzalez, Ane Tinampe, tunakumbuka hapa Tanzania alikuja, Beberico Shibangu mwaka 2020, mwaka uliopita, Jose Carlos Lopez, Jose Carlos Paz ambao ulikuwa mpambano wa mwisho Mwakinyo aliweza pia kushinda, na mpambano huu mwingine pia ambao alipambana na Miala Antonio ambao ulikuwa ni mwezi wa 5. Sasa Julius Indongo ulikuwa ni mchezo mwingine wa 10 mfululizo anashinda Mwakinyo. Sasa ni historia pia ya kipekee ambayo anaitengeneza. Sasa baada ya ushindi huo aliulizwa siku ya jana vipi kuhusiana na pambano yeye pamoja na Twaha Kiduku alimaarufu, lakini jina lake halisi ni Twa Kasim. Sasa ukiangalia reti, Twaha Kiduku ana reti nyota 2, lakini pia kwa upande wa Hassan Mwakinyo ana reti 4. Sasa ukiangalia kireti ina maana ni kubwa zaidi, na Twaha Kiduku kwa upande wake kwenye michezo mitano iliyopita ameshinda michezo mitatu, miwili amepigwa. Sasa ukiangalia historia na yeye kwa upande wake kwenye michezo ambayo amepoteza ina maana si nzuri. Sasa baada ya kuulizwa Hassan Mwakinyo ameongeza tena na kuzungumza kwa mara nyingine tena na kusema kwamba hawezi kupambana na Twaha Kiduku kwa hivi sasa, kwani Twaha Kiduku ukimwangalia kwa upande wa reti yeye ni mdogo, kwa hiyo kwa upande wake ni mkubwa. Hivyo kama Twaha Kiduku ataongezeka kufika kwenye level ambayo yupo yeye, basi ataruhusu pambano hilo liwepo, ila kwa hivi sasa anawaambia tu kwamba anawaambia tu Watanzania kwamba wasahau kutokea pambano hilo kwa siku za hivi karibuni, labda pia Twaha Kiduku atengenezeke, lakini pia fahamu lolote duniani linawezekana bwana. Hili pambano tunasema kwamba haliwezi likatokea, lakini ipo siku litakuja kutokea, kwani mpaka sasa kwenye michezo iliyopita Twaha Kiduku ameshinda michezo 18, amepigwa michezo 8, KO ikiwa moja, lakini pia mchezo mmoja akiwa ni sare. Sasa kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje, lakini pia kwa yeye mwenyewe Mwakinyo amezungumza na kusema kwamba pambano hilo halitowezekana kwa sasa, labda pia atengenezeke zaidi kwa upande wa Twaha Kiduku. Kwa upande wako pia unadhani pambano la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo litatokea? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Shirito Jeiara, hii hapa ni Swahili Media. Nikome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.